Limeibuka sakata la Kibu Denis kutaka kuondoka kwenye klabu ya Simba, na kama Simba wamekata tamaa hivi tayari wamekubali yaishe, unaweza ukasema hivyo kutokana na kile kinachoendelea hivi sasa. Manake mchezaji ameshika kwenye mpini, Simba wameshika kwenye makali. Kibu Denis ana ofa yenye thamani ya shilingi milioni 600 kwa mujibu wa taarifa ambazo zilizopo, na mkataba huu ni mnono ambao Simba hawawezi kumpa tena hiyo fedha. Sasa hili limemfanya pia meneja wa aliyekuwa mchezaji wa Simba Meddie Kagere kuibuka na kutoa kauli kuhusiana na klabu ya Simba kwamba wamekosea pakubwa sana kufanya hivi walivyofanya. Simba wamekosea wapi kwa mchezaji Kibu Denis? Labda tumsikilize meneja wa Kagere Patrick Gakumba akiwa yupo nchini Rwanda. Tuambie kuhusiana na hili, maanake yeye amesimamia wachezaji wengi na amekuwa akiwatoa wachezaji wengi kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kama ilivyokuwa kumtoa Kagere kule Kenya na kumleta hapa Tanzania kucheza katika klabu ya Simba. Unakumbuka Kagere alikuwa anacheza katika klabu ya Gor Mahia ya Kenya. Patrick Gakumba huyu hapa.
Ni kweli hiyo imeshanikuta kwa sababu mara nyingi umeona kwamba lazima timu ili iweze kuwa na mafanikio na kufanya vizuri lazima iwepo na recruitment committee. Sasa haya mambo ya kuwa kwamba mwalimu amekuja, mwalimu anapokuja, unajua mwalimu na muda mwingine walimu wa Afrika nao wanakuwa na watu wao madili hapo. Hapa anaweza kaleta mtu umeaona sio Tanzania, sio hapa Rwanda, ama sio kila sehemu Afrika. Mara nyingi labda kwenye hizi nchi za Waarabu, kwenye hizi kama Algeria, Tunisia, Misri, wao ni watu ambao wanakuwa na yule mtu ambaye ni wakala wao permanent. Lakini mara nyingi haya yanatokea kwa sababu ya kupiga madili, na upigaji wa madili mara nyingi unakuta timu inaboronga, kwa sababu mpira ama timu ambayo imewekeza kuingia tena kwenye kuleta watu wapiga madili, unakuta mambo yanaharibika huko mbele, na yakiharibika timu kubwa yenye mashabiki wengi inaleta sitofahamu na kitu ambacho ningependa mkemee, kwa sababu yamenikuta mara nyingi, kwa sababu kama ulivyoniuliza, mpira hauhitaji mtu kwamba tunafahamiana, mpira unahitaji uwezo, mchezaji mwenye uwezo. Unaona muda ule nilivyoleta Meddie Kagere, nakumbuka kipindi kile nilivyoleta Meddie Kagere, ni mtu ambaye alikuwa anamuendeleza, amekuwa top scorer, amekuwa top scorer wa M-Pesa, amekuwa top scorer wa ligi ya Kenya mara mbili. Watu kama wale, umeona mtu kama tuseme kwa mfano kama walivyoleta mchezaji kama Rui Nixon kipindi kile kutoka Yudusong, ni mchezaji ambaye alikuwa anamuendeleza, ulikuwa unamuona kwenye timu yake. Lakini siku hizi mpira ama usajili wa siku hizi unaona ni usajili wa kiuniuni tu, mtu anaenda anaongea na mtu kwamba bwana njoo, na madili anapigwa percentage, na hivyo ndio unaona matimu hayafanyi vizuri. Hii imekuwa hapa APR sasa hivi mashabiki wanataka kupiga, wanapigana hapa, wanasema APR watu wamepiga hela, watu wametoa, wanadai wametoa milioni ngapi kusajili, kumbe timu hapa haisongi mbele, hata kwenye makundi haifiki. Umeona hapo Tanzania anaangalia kwenye mtandao kila siku watu wa mashabiki wa Simba wanasema hii sio Simba tunaoitaka. Lakini mara nyingi hayo yote yanatokea, unajua tunajifunza kupitia makosa. Naamini kwamba next season mambo yataenda vizuri, na nyie ndio wahamasishaji, ndio watu mnaoongea, ndio sauti ya watu mnaoongea anasikiwa.
Kwa kumalizia, Patrick Gakumba Super Agent, tunafikiri mfano Simba ilikuwa ni bora hasa kwenye upande wa usajili, umewataja kina Meddie Kagere, walikuja kina Francis Kahata, Simba ikawa bora sana. Lakini siku za karibuni wameonekana kwenye usajili wachezaji mfanyika tathmini takriban wachezaji 43 tangu msimu 2019 ambao wamesajiliwa, hata nusu yao haijafika ambao wameweza kufanya vizuri. Wengi sana ambao wanakuja hawafiti kucheza Simba. Kwa experience yako unafuatia soka Tanzania, unafikiri changamoto iko wapi?
Asante sana kwa kuuliza swali nzuri, ndugu mwandishi wa habari. Ni kwamba sasa hivi kama nilivyosema, wachezaji sasa hivi wa Simba ama Simba yenyewe inabidi inapoenda kusajili mchezaji ijue kuna kitu ambacho kwa Kiingereza tunaita current performance. Wewe usilete mchezaji kwamba huyu mchezaji alifanya hivi na hivi. Leta mchezaji kwamba anafanya hivi na hivi kwa muda huu. Muda ule tulipomleta Meddie Kagere, muda ule walipoleta Francis Kahata, ama ulivyokuwa unasema kipindi kile mtu kama John Bocco, muda ule ambao John Bocco, Emmanuel Okwi, Meddie Kagere, katikati pale kuna mtu kama Louis Nixon. Wachezaji walikuwa wanacheza Simba hata walikuwa wanatoka kwenye vilabu, walikuwa na wachezaji wanao perform ni super footballers ama super players kwenye timu ambazo wanatokea.
Chama.
Lakini sasa hivi mchezaji analetwa, kwa mfano tuchukue mfano Wengi waliosajiliwa Simba mimi nilikuwa siwajui, baada ya kwenda labda wamesajili mtu kama let's say kama Fred, umeenda kusearch alifanya nini, alifanya nini. Sasa ile matokeo ya zamani, unajua tuseme ukweli, hata zamani kwa kuongea hii kauli Waswahili wanasema kwamba ya kale hayanuki. Sasa unajua, mimi nakwambia kwamba unapotaka kuleta mchezaji, leta mchezaji anayeperform kwa muda huo, current performance. Mchezaji unasema kwa mfano Simba ni timu ambayo nimefuatilia kwamba wamewekeza sana. Bosi anasema kwamba ametumia hela nyingi kuijenga. Sasa unatumia hela nyingi, unaleta wachezaji kwa mfano ambao hawafanyi vizuri, naye sio yeye, ni wale watu ambao labda mwingine wanakuambia tunasajili, tunasajili. Mimi kwa mfano sijawahi kupeleka mchezaji sehemu yoyote, nakwambia ukweli ndugu mwandishi wa habari, akaflop, kwa sababu I don't want to spoil my name.
Naam.
Sitaki mimi niharibu jina langu na profile yangu. Napopeleka mchezaji, napeleka mchezaji ambaye anafanya hivyo, anafanya vizuri kwa muda huo huo. Mimi siwezi nikakwambia naleta striker ambaye aliwahi kuwa striker bora, hamna. Naleta ambaye anaongoza, naleta midfielder ambaye midfielder amekuwa midfielder bora labda kwa Confederation. Kwa mfano kama sasa hivi let's say nani last season mimi nimeenda Casablanca, nimepeleka pale mchezaji ambaye ni midfielder. Yule mchezaji ambaye nimempeleka pale ndiye amekuwa sasa hivi mchezaji bora wa ligi ya Morocco. Unaona, hiyo ni tuzo ambayo mimi nakuwa na hata kule wanasema huyu akileta mchezaji ni mchezaji wa ukweli. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa napenda kwa kumalizia niwaambie watu wa Simba kwamba pole kwa yaliyowakuta. Simba ni klabu kubwa, ni klabu ambayo ilikuwa imeshajenga jina, lakini kila mtu hata kwenye vyombo vya habari hapa Rwanda wanaongea Simba mbona ndio imekuwa vile, imekuwa vile, lakini yote ni kwa sababu walileta wachezaji kutokana na profile zilizopita, sio current performance. Mchezaji anafanyaje sasa hivi? Labda amefanya hivyo mwaka jana, baadaye kama majeruhi, labda alikuwa amekosa timu mwaka huu, alikuwa hachezi. Sasa unaleta matokeo yaliyopita, matokeo yaliyopita siku hizi hafanyi kazi kwa ligi au kwa football sasa hivi.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.